Rasmi amewasili. Na studio endelea kutusindikiza kwa muziki tunapoendelea na shamra shamra hizi katika mapokezi haya makubwa.
Shukuru sana dada yangu Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri ameshaamua shughuli zake zote za kitaifa za wizara ni Dodoma. Na mimi kwa niaba ya wenzangu wa Dodoma tunamwambia Mheshimiwa Waziri, katika shughuli zako za kitaifa hatutakuangusha, wakati wote tushirikishe na tutakuunga mkono. Naomba niliseme hili wazi tena kwa wazee ili wajue kuna vijana ambao wanakwenda kuwarithi vizuri. Wizara ya Afya ni kubwa, lakini Mheshimiwa Rais aliamua kwa makusudi kabisa kuwapa vijana waiongoze wizara hiyo, akiwemo yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri, lakini na makatibu wakuu wake, na wanafanya kazi nzuri sana. Na kwa Dodoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiri sekta ya afya ilikuwa kidogo ni nzito kwa maana ya upokeaji wa serikali kuja Dodoma, lakini kwa jitihada za wizara kwa kweli naweza nikasema Dodoma sasa tuko vizuri. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, japo usichoke, tutaendelea kukutegemea. Niseme tu kabla sijamaliza kwamba wazee wetu hawa ambao leo tunawaenzi kwa upande wa Dodoma, huduma zao ambazo sasa ni ziko ndani ya kanuni, kwa maana kuwa na madawati yao katika halmashauri, kwa maana ya hospitali zetu, zahanati zetu, inakwenda vizuri. Na mkakati sasa umeshafanyika wazee wetu hawa kupata kadi za bima ya afya. Hilo nalo linakwenda vizuri, lakini tunataka mkoa wa Dodoma kuhakikisha ndani ya muda mfupi uliobaki wazee wote wanatambuliwa katika maeneo yao na wanapata huduma bila bugudha yote. Hili ni agizo kwa wenzangu wakuu wa wilaya, na bahati nzuri wapo hapa wote wawili, Mheshimiwa Christina Mdeme ambaye ndiyo mwenyeji wetu hapa, lakini pia yupo Wachemba, lakini pia wako wakurugenzi. Nimemwona mkurugenzi wa Kondoa halmashauri na mkurugenzi wengine. Kwa hiyo nasema tutahakikisha ndani ya muda mfupi uliobaki wazee wetu wanatambuliwa katika mkoa mzima na wanaweza sasa kupata huduma hiyo ambayo ni wajibu wao. Nimalizie hili, na hili naomba vijana walisikilize kwa makini kidogo. Tunamsema, unasema uzee ni nini? Ni dawa. Na ujana ni nini? Maji ya moto. Inawezekana maji ya moto akawa dawa, sijui, lakini wanasema uzee ni dawa. Wazee hawa wana bahati mbili, waliona wakati uliopita, lakini wanauona na wakati wa sasa. Sisi wenye umri wa chini yao ni matokeo yao. Kwa hiyo niseme wazee wetu wanapaswa sana kuenziwa, kutukuzwa na kuheshimiwa. Nitamshangaa sana kiongozi yote katika mkoa wa Dodoma, aidha ni mkuu wa wilaya, mkurugenzi au vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mzee anakwenda kwenye ile ofisi anakaa foleni kusubiri. Hapana. Wazee wetu mmefanya kazi kubwa. Hakuna kijana yeyote aliyoko leo ambaye anaweza kulikwepa hilo Kwamba elimu aliyoipata au mafanikio ya maisha yake kiuchumi ama kisiasa hayatokani na wazee wetu. Ni wazee wetu mmefanya mambo makubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi nielezee umuhimu wa kuwa na siku maalumu ya wazee duniani na hapa nchini. Siku hii huadhimishwa kufuatia azimio la Umoja wa Mataifa namba 45/106 la mwaka 1990 linalozitaka nchi wanachama kutenga siku maalumu ya kutafakari changamoto, maendeleo na mchango wa wazee katika maendeleo ya jamii. Siku hii ya leo inatukumbusha umuhimu wa kuwaenzi, kuwathamini na kuwatetea wazee ili wawe na maisha bora na yenye matumaini. Jamii pia inakumbushwa katika siku hii kutekeleza wajibu wake wa msingi wa kuwatunza, kuwalinda na kuwathamini wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yangu inalo jukumu la kuratibu na kufuatilia utekelezaji wa sera, sheria na miongozo inayohusu maendeleo na ustawi wa wazee nchini. Sheria kubwa ambayo tunaisimamia, sera kubwa ambayo tunaisimamia ni Sera ya Taifa ya Wazee ya mwaka 2003. Sera hii inaainisha maeneo mahususi ya kushughulikiwa ambayo ni masuala ya huduma za afya kwa wazee, matunzo kwa wazee, ushirikishwaji wa wazee, hifadhi ya wazee na kuzuia matumizi ya mila zilizopitwa na wakati kwa wazee. Pia sera hii inatuelekeza kuweka mifumo ya utekelezaji itakayowezesha uboreshaji wa maisha ya wazee na kuweka ajenda ya wazee katika maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwathibitishie wazee wetu kupitia kwako kwamba suala la wazee ni suala la kipaumbele ndani ya serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na ili kuonyesha kwamba wazee ni suala la kipaumbele, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama walivyosema wazee, mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kuapishwa kuwa rais, aliamua kuita Wizara ya Afya na wizara iliyokuwa inashughulikia masuala ya jamii kwa kuziunganisha na kuziita Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na mimi siku zote maelekezo ambayo amekuwa akinipatia Mheshimiwa Rais, waziri, sikuita jina la wizara refu kwa sababu liwe refu, kwa sababu na kutaka ushughulikie changamoto na kero za wazee. Kupitia kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka kukuahidi tutaendelea kusimamia utekelezaji wa sera ya wazee, ikiwemo kuhakikisha wazee wanapata matibabu bila malipo. Na jambo kubwa ambalo tumelifanya, hospitali zote za mikoa, wilaya na hospitali teule zimetenga madirisha ya wazee na wataalamu kwa ajili ya kuwahudumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapotembelea mikoa na wilaya, naangalia maeneo makubwa matatu. Kwanza, huduma za uzazi na mtoto. Eneo la pili ni suala la upatikanaji wa dawa, na eneo la tatu ni huduma za matibabu kwa wazee. Hayo ndiyo maeneo matatu ambapo kila ninapotembelea hospitali, kituo cha afya, zahanati, lazima nitaangalia. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile wizara inaendelea kutekeleza kampeni ya Mzee Kwanza inayohimiza jamii kuwathamini na kuwapa kipaumbele wazee katika huduma za jamii. Na moja ya kauli mbiu ambayo tunasema, mzee alikuwa kama wewe na wewe utakuwa kama yeye, toa kipaumbele kwa huduma kwa wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeendelea kuhakikisha wazee wote wasio na uwezo wanatambuliwa na kupatiwa bima za afya au vitambulisho vya matibabu bure. Napenda kutoa taarifa kwako kwamba hadi kufikia Septemba Agosti 2017 wazee 1,350,419 wametambuliwa katika halmashauri mbalimbali na wazee 213,625 wamepatiwa bima za afya au vitambulisho vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo letu ni kuhakikisha tunapoelekea utekelezaji wa afya kwa wote, Universal Health Coverage, tutatoa bima za afya kwa wazee wote wasio na uwezo Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya sherehe ya siku ya wazee duniani hapa Tanzania kwa mwaka 2017 ni inasema hivi: kuelekea uchumi wa viwanda, tuthamini mchango, uzoefu na ushiriki wa wazee kwa maendeleo ya taifa. Kauli mbiu hii kwetu wazee tunaiona kuwa imekuja katika muda mwafaka, kwani inaunga mkono jitihada mbalimbali ambazo wazee tumekuwa tukizifanya katika kushawishi mamlaka za nchi zione haja ya kuwashirikisha wazee katika kupanga, kuamua na kutekeleza mipango ya uchumi na maendeleo ya jamii, hususan inayowahusu wazee wenyewe. Hata hivyo, wazee tungependa kuweka wazi hapa kuwa ili kufanikisha matarajio ya kauli mbiu hii, matatizo na kero mbalimbali zinazolikabili kundi la wazee katika jamii yetu hazina budi kupatiwa ufumbuzi na mamlaka za serikali kuu na serikali za mitaa. Wazee kama mnavyofahamu ni kundi mojawapo ya makundi tete katika taifa letu, kwani linatokana na Watanzania waliotumika na kuleta hali ya uchumi na maendeleo ya nchi tulionayo sasa. Hivyo wazee ni wanyonge kimwili, kimapato, kimazingira. Kundi hili kwa hiyo linahitaji kutazama kwa jicho la pekee na kwa dhati. Wazee tunamwomba Rais John Pombe Magufuli aliyejipambanua mpaka sasa kuwa kiongozi ambaye anapigania haki za wanyonge, awasaidie na wazee katika mahitaji muhimu ya ustawi wao kama ambavyo wazee wenyewe wamekwisha kuyachanganua na kuyaainisha na kuyatoa kwa serikali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha risala yetu hii, tunapenda kukufahamisha wewe kama mzee mwenzetu unayeheshimika ndani na nje ya nchi yetu mambo yafuatayo ambayo yamekuwa kwa muda mrefu sana kama ajenda zetu kuu, ili wazee tunapokutana na viongozi wetu wa ngazi ya kitaifa, na zimekuwa ni ajenda zetu kuu kila mara tunapokutana na viongozi wetu wa kitaifa. Lengo la kukufahamisha ajenda hizi ni kukuomba utumie wadhifa wako kutusemea mambo haya kwa Mheshimiwa Rais wetu. Jambo la kwanza ambalo tungekufahamisha na tungependa utusemee kwa rais wetu ni linahusu Sera ya Taifa ya Wazee iliyopitishwa na serikali mwaka 2003, ambayo mpaka sasa wazee wengi tunaiona imesheheni mambo ya kisera mengi ambayo kwa kweli kama yangetekelezwa yangeweza yakabadilisha kabisa hali ya maisha ya wazee hapa Tanzania. Lakini ili iweze kutekelezeka vema na uzoefu umedhihirisha hivyo, bado haijatungiwa sheria ya utekelezaji wake mpaka sasa. Kwa hiyo wazee tunaomba hali hii kuwa ni sawa na kututamanisha tu mambo ambayo labda hatuwezi kuyapata kabisa na wala hatuwezi kuyadai kisheria kama haki yetu, kama sheria ingekuwa imeshapitishwa. La pili ambalo tunapenda kukufahamisha mzee mwenzetu ni wazee wapate huduma za afya bora na rafiki kwa wazee bila malipo. Wazee tunaishukuru sana serikali kwa kuchukua hatua kadhaa kuelekea lengo hili, ila bado miongozo na maelekezo ya kiutekelezaji yanayotolewa na yaliyokwisha kutolewa na viongozi watendaji wakuu wa afya bado yanawakanganya wazee, na hivyo bado wanapata usumbufu katika kufuatilia matibabu yao. Jambo la tatu ambalo wazee tungependa kufahamisha ni wazee kuendelea kukabiliwa na mauaji ya kikatili Kwa visingizio vya ushirikina. Wazee tunaipongeza serikali kwa hatua zinazochukuliwa katika kukabiliana na hali hii, ila kwa kupitia fursa hii tunaomba jitihada ziongezwe, kwani wazee bado tunakatishwa uhai kwa kiwango kikubwa kila mwaka. La nne, malipo ya pension kwa wazee wote. Mheshimiwa mgeni rasmi na mzee mwenzetu, wazee wanaonufaika na mpango wa serikali wa pension mpaka sasa hivi ni wale tu waliokuwa kwenye ajira rasmi na ambao idadi yao ni sawa na 4% tu ya wazee wote Tanzania. 90% ya wazee, 96% ya wazee, na wengi wao wako mbele yako hapa, hiyo 96% ambao wametumika katika kujenga na kuleta hali ya uchumi na maendeleo tunayo yaona sasa hivi, hawapati pension licha ya serikali kukubaliana na hoja ya malipo ya pension kwa wazee wote. Sasa wazee, kwa kupitia kwako, tunaomba rais wetu aliyedhihirisha mpaka sasa nia yake ya kutetea na kutusaidia sisi wanyonge, alipatie ufumbuzi swala hili la kuongeza kiwango cha pension inayotolewa kwa wastaafu na ianze kulipa pension kwa wazee wote kama ilivyokwisha kukubali hiyo hoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli tunajiona wanyonge sana tunapoona nchi karibu hizi zinazotuzunguka Zanzibar, Kenya, labda na Uganda na zinalipa pension kwa wazee wake wote sasa hivi. La tano, wazee kama kundi maalum linalothaminiwa katika mataifa mengi duniani kama hazina na kisima cha hekima. Hapa kwetu halina uwakilishi Tanzania katika vyombo na vikao vya maamuzi kama vile halmashauri za serikali za mitaa, bunge na tume mbalimbali za kitaifa. Wazee tunachukulia hali hii kuwa ni upungufu mkubwa katika kushirikisha nyenzo muhimu za rasilimali watu. Tunaomba serikali itambue umuhimu wa kuwashirikisha wazee kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosisitiza na kama wito wa utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs unavyosisitiza kwamba leave no one behind, yaani yeyote asiachwe nyuma.
Kushirikishwa katika sitoziteni katika vyombo, katika tushirikishwe katika vyombo vya maamuzi. Vema, tumesikia sera ya taifa ya wazee kutotungiwa sharia, yaani wazee nyinyi na mimi tunaomba tutungiwe sharia. Katika haki yaomba tusipe tukapewa tu siku tatu yakamalizika, tutungiwe sheria ile iwe mtu aweze mathalan aweze kudai haki yake ambayo imo katika katiba. Vema, salamu hizi zishafika serikalini. Serikali imekuwa ikifanya jitihada tena kubwa katika kukabiliana na mauaji ya wazee yanayotokana na imani za kishirikina. Sasa mwaka Na mzee usahau hata jina lake. 17 hapo katika mwaka wa 2017 bado tunafanyaje? Tunaua watu. Aibu iliyoje! Fedheha iliyoje! Tunawaambia nini watu? Tunawaambia nini watu watakaotusikia? Lakini haya yameanza kushughulikiwa. Kuanza, wameanza tangu 76 yameanza, yanaendelea kushirikiwa, isipokuwa sasa mkazo utaongezwa zaidi katika hali hii. Na jitihada inaendelea, na miongoni mwa jitihada hizo ni utoaji wa elimu kwa jamii, ambapo washirika wetu ni wadau wa maendeleo, nao wamesaidia na wanaendelea kusaidia kuelimisha jamii. Kazi inafanywa na serikali, kazi inafanywa na watu, na kazi wanafanya na ndugu zetu wanahabari, na wapo wamesikia leo. Ndugu zangu, muongeze kuwahubiri, kuelimisha watu. Kwa sasa tena hii aibu si mwaka tena 2017 kwa bado tunauana kutokana na imani za kishirikina. Wamesikia bwana, takwimu za uuaji wa wazee katika nchi yetu zinaonyesha kwamba idadi ya wazee wanaouawa kutokana na imani za kishirikina imepungua maradufu. Hilo jambo sawa, hamlipigii kofi hilo? Zimepungua maradufu, hazijesha, lakini zimepungua maradufu. Kwa kuwa kitendo cha mauaji hata cha mzee mmoja ni ukiukwaji wa haki za binadamu na katiba ya nchi yetu. Najua kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi makini wa Rais Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kutokomeza kabisa, neno alotumia kutokomeza kabisa fedheha hii, vitendo ambavyo vinawatia wazee wangu na wazee wenzangu kuishi katika nchi yao wenyewe kwa wasiwasi. Jua likitua hajui katafika kesho, kisa macho yake mekundu, afanyeje? Ndugu wananchi, kwa kuwa wazee wengi wanaishi katika umaskini, nimearifiwa kuwa serikali imechukua hatua maalum za kuhakikisha kwamba wazee wa Kitanzania watafaidika na mfumo wa hifadhi ya jamii kupitia mlango wa pensheni ya jamii kwa wazee wote. Kumbe tumeambiwa kama wenzangu hawana habari, nimeshaambiwa, na kama vinginevyo magazeti yashakwambieni, na ziada habari ametupa sasa hivi waziri wetu. Chakula katika kambi zile mfano inazidishwa, raha inazidishwa kwa kuelekewa kule magari ya kileo haya, magari ya kileo na majina mengi ni vijana.
Lakini moja wapo nasikia inaitwa bajaji. Inaitwa bajaji. Wanapelekewa. Akiumwa na tumbo wanatoa bajaji, huyo wanapelekwa. Sio tena ende kwa mguu atakuwa na fisi njiani. Hakuna. Mpango huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia ahadi zilizotolewa na mgombea wakati mgombea akiomba kura 2015. Sasa zinatekelezwa. Ndugu wazee, sera ya afya ya mwaka 2007 inatambua kwa wazee ni kundi maalum ambalo linahitajia kupewa kipaumbele. Inaendelea kupata kipaumbele kupata huduma za afya pasipo malipo, kwa maneno ya Kiswahili bure. Hii iko tokea 2003 na imeanza kutekelezwa, na mtekelezaji mkuu tunaye hapa, anasikia habari hizi. Sasa Mzee Mwinyi kaongoka, imeanza. Wazee wapate madawa bila ya malipo, na kwamba Watanzania wenye uzee wa miaka kuanzia miaka 60, utu uzima huu unaozungumzwa hapa ni kuanzia miaka 60. Wanaofika miaka 60 wapate matibabu bure.